Walioko kwenye ndoa, nyosha mkono. Okay. Kama umenyosha mkono, endelea kunyosha mkono. Endelea kunyosha mkono. Muulize sasa aliyo jirani yako aliyenyosha mkono. Endelea kunyosha, endelea. Mbona wengine mnashusha? Anashusha. Aya, muulize aliye jirani yako. Muulize, je? Mgeukie aliyenyosha mkono sasa jirani yako. Muulize, je, ndoa yako ina furaha? Muulize tena, ndoa yako ina furaha? Amesemaje? Endelea kumwambia. Mgeukie, mwambie ukiwa na kelele hutaiona furaha. Ukiwa hauna shukurani, furaha inakimbia. Usipokuwa mwaminifu, sahau kicheko. Ninasema na wewe kuhusu ndoa yenye furaha. Hebu sema ndoa yenye furaha. Oh, haleluya! Nami ninasema toka siku ya leo ndoa yenu itakuwa na furaha, maana katika uchumba wenu miaka 20, waimbaji wanasema ndoa takatifu, Yesu yuko pamoja na wanandoa hao wawili. Oh, haleluya. Marko 10:10. Marko 10:10. Oh, haleluya. Wewe mwenye Biblia, fungua Injili iliyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 10. Neno la Mungu linasema, akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordan. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa ya kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkeo, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganisha. Haleluya. Ninasoma mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Tuombe. Yehova, ninalibariki jina lako, jina kuu. Imeandikwa, wewe ni Mungu wa miungu, Mungu mkuu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Milele iliyopita unaishi, unamiliki na kutawala milele ijayo. Ulimuumba mwanadamu kwa sura yako, uliwaumba mwanamume na mwanamke. Siku ile ulipowaumba ukawaagiza wazae, waongezeke, wajaze, wamiliki na kuitawala dunia. Nami kwa jina la Yesu Ninaomba kusimama patakatifu pa mbinguni mchana wa leo, jioni ya leo, siku hii ya leo, kwa ajili ya ndoa takatifu. Wewe ulianzisha ndoa, ninalitaja jina lako. Nisimame pamoja na Dickson Gideon, pamoja na Agnes Galusi kwa ajili ya ndoa takatifu. Mbingu za mbingu zifunguke, husika na agano hili kwa wino wa damu ya mwanakondoo, likawekwe muhuri siku hii ya leo. Nami niko tayari, tumia kinywa changu na sauti yangu, wasikizishe neno lako makutano haya, kama ilivyokuwa Bwana wa mabwana siku ile ulipoulizwa kuhusu ndoa, wewe ulimuumba mtu mume na mtu mke. Sema nao kwa Roho wako Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, ili wote watakaoingia katika ndoa iwe mfano wako Yehova katika furaha ya milele. Ninaomba katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Dickson, hebu weka mkono hapa, mkono wako kwenye kifua cha Agnes. Mapigo yake ni ngapi? 75? 75. Umepima vizuri. Haleluya. Lazima yaongezeke machache kutoka 72, kama mawili hivi au matatu, wakati mwanamke ana furaha. Haleluya. Amina. Inawezekana ni Roho Mtakatifu amekuongoza. Maana ungesema 72 ningesema basi hakuna chochote kile kinachoendelea katika roho yake. Ni furaha ambayo Roho Mtakatifu anaendelea kuiweka, kuipanda kama mbegu ndani ya moyo wa Agnes. Iwe hivyo kwako. Oh, haleluya. Agnes, mtazame mtumishi wa Mungu, mchumba wako. Dakika chache tu atakuwa mume katika ndoa takatifu. Ni macho yale yale. Jamani, mnamuona Dickson anavyomwangalia Agnes? Anasema imekuwa ndani ya moyo wake. Oh, haleluya. Maisha yenu yawe hivyo. Ukiweka mkono kwenye kifua naye akikuangalia kwa macho, haijalishi hajala, haijalishi amekula matembele, haijalishi hakuna chochote, macho yake yaonyeshe furaha kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Ndoa yenye furaha. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu. Mitume wa Yesu walikuwa naye. Makutano yalikuwa yamewazunguka. Walimu wa Torati walikuwepo. Waandishi walikuwepo. Wakairejea Torati. Wakamwambia Yehova, wakamwambia Yesu, Musa aliamuru ya kwamba tunaweza kutoa kibali na kumwacha mke. Je, wewe unasemaje? Sikiliza nikwambie, Mungu angeweza kumuumba Adam na kisha akamuumba Eva na Mariamu. Angeweza kumuumba Adam mmoja na kisha akamuumba Eva, akamuumba Mariamu, akamuumba Salome, akamuumba na Jacqueline. Hakufanya hivyo. Yesu akasema mwanamume mmoja aliumbwa, mwanamke mmoja aliumbwa. Oh, hakuna ndoa ya wake wawili, hakuna ndoa ya wake wanne. No, hakuna ndoa ya mke mmoja na nyumba ndogo, hakuna ndoa ya mume mmoja na nyumba ndogo. Hakuna, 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 hakuna. Yeye aliyewaumba alimuumba mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, akaagiza atamwacha baba na mama, ataambatana, watakuwa sio wawili, sio wawili, sio wawili, bali ni mmoja. Wapo watu wana Biblia, wapo wachungaji wana Biblia, wapo watumishi wa Mungu wana vitabu vyao, wapo wengine wana vitabu vyao.
Buddha wana vitabu vyao, Bahai wana vitabu vyao. Pengine imeandikwa Mungu aliumba wanne. Biblia yangu inasema wawili, mke na mume. Pengine vitabu vyao vimeandikwa aliumba watatu. Mimi imeandikwa wawili, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Haikuandikwa wawili, mwanamume na mwanamume. Haikuandikwa wawili, mwanamke na mwanamke. Oh, yeye alimuumba Dickson, akamwomba na Agnes. Oh, haleluya. Amina. Wao wanaojiita wasagaji wasage meno sana. Hakuumba wanawake wawili, aliumba mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Oh, haleluya. Na wapo wasomi wa theolojia wa dhehebu lile,
Sio hili wala sio dhahabu lako, lakini lile ulikokuwa zamani,
ambao wanasema mwanamke anaweza kuolewa
na wanaume wawili. Na juzi Afrika Kusini imetajwa hivyo, na wanataka kupeleka sheria bungeni ya kwamba ikiwa watu mwanamume anaruhusiwa kuoa wake wawili watatu, kwa nini isiruhusiwe mwanamke aolewe na waume watatu? Huo ndio mwisho wa nyakati.
Sijui ni namna gani wewe mwanamke mmoja utawagawia furaha wanaume wanne. Sijui ni kwa namna gani hao waliooa wanawake watatu wanaweza kugawa furaha kwa wanawake hao watatu. Sijui wanawapendaje.
Mmoja mfupi mfupi, mwingine mnene mnene,
mwingine mrefu mrefu. Sasa sijui huo upendo atampa nani, sijui hayo mapenzi yako kwa nani.
Sikiliza nikwambie Dickson, huyo mnene mnene mwangalie basi. Haleluya.
Huyo ndiyo nyama katika nyama na mifupa katika mifupa yako.
Amkumbatie, asimwachie. Hebu simameni, hebu simameni, hebu
tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe utakavyomshikilia.
Ehe. Haya, tembeni basi, tembeni hivi, shika hivi, shika hivi. Shika mkono wake, alafu dunda. Linga, Agnes linga sasa. Mshikilie. Hapo mnatembea mitaa ya Mbagala. Haleluya. Agnes, mbona hauli? Tembea kama una viatu vile vya mchuchumio. Kacha, kacha, kanja. Uko naye ni mmoja, ni huyu tu. Biblia inasema ndoa ni agano la upendo na uaminifu kati ya mtu mmoja mume na mtu mmoja mwanamke. Na sehemu ya tatu, upande wa tatu ni Yesu Kristo.
Leo inafungwa ndoa takatifu kati ya Dickson na Agnes. Na Yesu ninamuona yuko mahali hapa. Yeye ni mtu wa tatu, yeye ni mtu wa tatu katikati yenu. Aibariki ndoa yenu na kwa wino wa damu yake.
Oh, haleluya. Inahakikishwa mbinguni. Amina.
Yesu kwangu ni tabibu.
Lakini ninasema na wewe kwa ndoa ya furaha. Hebu fikiria unawake watatu. Leo naamkia nyumba hii, mwanamke kakutukana, kakupiga, ukienda kwa mwanamke mwingine, vipi mbona uko hivyo? Wewe acha tu. Yaani upeleki furaha kule, unapeleka huzuni. Alafu unamshitake. Yaani angejua, yaani mke wangu angejua, na sijui kwa nini nimemuoa. Ndio maana wengine wanasema talaka ya kwanza, talaka ya jea, talaka ya 10 sijui na ngapi zina rangi ya kijani na njano, I don't know.
Lakini ninasema hakuna kuachana kwenye ndoa takatifu.
Oh, haleluya. Ni wawili tu. Ukimwona mwenzako amenuna, unachukua kaua kama haka, hebu mpe.
Mwambie basi, hebu cheka basi, meno yako meupe niyaone. Ukimwona tu amenuna, amenuna, unapiga magoti unasema nataka nitembee kwa miguu, nitatembea kwa magoti nikuombe msamaha.
Mko wawili tu.
Wanadamu
Mko wawili tu.
zimejawa takwimu za hofu,
Alafu unaona Dickson anasema, oh, unapiga magoti, anakunyanyua. Anasema sikujua kumbe roho yako iko namna hiyo. Basi twende zetu nikakununulie skuna. Miaka ile ya sisi tuko vijana, kuna kiatu kilikuwa kinaitwa skuna. Mchumba wangu wa miaka ile 16 iliyopita aliniambiaga nimnunulie skuna siku ya send off. Nikamnunulia yule kule kwenye kona.
Siku hizi inawezekana majina yamebadilika.
sitaniharibu.
Ufanye hivyo ili ndoa yako iwe na furaha.
Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 9:13, mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Wewe mwanamke uliolewa, kwa nini unapiga kelele? Mwanamume hapendi kufokewa. Hebu wanawake sema hivi. Sema rafiki. Mwanamke tamka hivi,
Sema rafiki.
Unajua mwanaume hafokewi. Mwambie wewe unafokea ATM.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Uzuri ama heri, ila ni kwa wingi wa
Mwambie wewe unafokea furaha.
Unafokea furaha.
zako fadhili,
Ndio maana imeandikwa katika Methali ya 21 ya kwamba
oh hallelujah. Umeifuata ATM. Amefuata ATM. Amefuata ATM.
sio kwa sababu ya mali, uzuri
Imetoa wekundu wekundu. Ay, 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 ay.
ila ni kwa wingi wa zako fadhili.
Hallelujah. Biblia inasema
ni heri kukaa kwenye pembe ya darini kuliko kukaa
kwenye nyumba ambayo master bedroom ni sawa na ukubwa wa kanisa hili, lakini na mwanamke mgomvi. Ndio maana wanaume wengi wanarudi saa 6 usiku, yani anasubiri ulale. Kwa hiyo hata ukishtuka, mwanamke anashtuka sema ni wewe umerudi eh? Hilo ndo la kwanza. Umerudi eh?
Haya. Hatukuacha chakula, hatukuacha chakula, maana hela ulizoacha
hazitoshi. Wanaume hawataki kelele. Alafu hata kujibu, atakaa kimya. Ikifika wakati una shida, unasema Baba Jolie, naomba fedha ninunue waksi. Hajibu, anageuka. Umesikia? Sina hela. Hata jibu nimesikia ama sijasikia, atakwambia
sina hela. Usipige kelele. Inawezekana unasema mchungaji, mimi sipigi kelele, mimi huwa naongea,
lakini it is not what you say that matters, but how you say what you say. Did you get that? Ah, nimeongea Kihehe. Wangapi ni Wahehe? Ah, wapo wawili watatu wamenielewa, Wahehe. Sasa naongea Kiswahili, hicho kilikuwa Kihehe.
Kitu muhimu sio maneno unayoongea. Kitu muhimu ni jinsi unavyoyaongea hayo maneno.
Baba Jolie, ulikuwa wapi mpenzi?
Ulikuwa wapi? Baba Jolie, ulikuwa wapi?
It is how, ni jinsi unavyoongea.
Swali lile lile,
ulikuwa wapi? Mmoja mwanaume atakujibu akiwa na furaha, jingine atanyamaza kimya na kusema nyuma geuka, akaondoka. Na hapo anaepuka asikupige makofi pamoja na rasta zako za 100,000, hata ziangalia hizo, maana moyo wako haufanani na unavyoonekana nje.
Hata angalia lipstick. Kile kinachotoka katika moyo wako kitakuwa kimemchafua. Hatakuwa na furaha, na asipokuwa na furaha na wewe hautakuwa na furaha.
Sikiliza Agnes, unaolewa na mtumishi
wa Mungu, mtunze huyo. Uwe na moyo wa uvumilivu.
Kuna siku ya kupata na kuna siku ya kukosa. Akirudi usiku wa manane, ujue alipita kwa mshirika, alikuwa anavunja nguvu za giza. Anasema, ewe Makata, niambie ni nani aliyekutuma? Umetoka baharini au umetoka ziwani? Rudi Tanganyika ama uende ziwa Victoria, chagua pa kwenda.
Ndio maana anachelewa kurudi. Usiseme vinginevyo. Na umwambie basi wakati mwingine uwe unakwenda na mimi, kwa sababu sasa wale wanawake wakianza kurukaruka hivi, nani atakusaidia?
Maana imeandikwa, Bwana Mungu aliona akasema, sio vema Adamu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Angalia, angalia Agnes
anavyofanana na Dickson jamani. Katika huduma mtafanana, katika huduma, katika usemi mtafatana, katika usemi,
katika upole, katika unyenyekevu, katika utii, katika upendo,
katika kuvumiliana.
Oh, haleluya. Ndoa yenye furaha ni ndoa ambayo
mwanamke anatambua nafasi yake. Sikiliza, hata ungekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe ni mke.
Malkia wa Uingereza ni mke. Yupo mfalme, kama kuna malkia yupo mfalme.
Rais wa Tanzania anatakiwa kila baada ya muda, na najua anafanya hivyo, anaamka asubuhi anasema, ninyi ambao mnanitumikia hapa, aya, uko kikombe cha chai kiko wapi? Anachukua kikombe cha chai yeye mwenyewe anapeleka, anamwambia mfalme, mfalme, kunywa chai nimekutayarishia, chai yenye hiriki, chai yenye nini, kila kitu ambacho ungependa
ladha yake uisikie leo asubuhi, pokea.
Nimekutengenezea na mayai haya. Haya ni plain. Baada ya wiki 3 nitatengeneza Spanish. Alafu akitoka hapo anasema, waziri mkuu, nenda Kigoma.
Hawezi kwenda akapiga kelele mbele ya mume
wake. Mimi ni amiri jeshi mkuu. Kamwambie mkuu wa majeshi, ukiingia tu mke sweetie. Mwanamke mmoja ananisikiliza hapa.
Cheo chako,
fedha yako havina nafasi katika ndoa, wala sio ndoa.
Uzuri wako
na uwe uzuri wa moyo wako, wa roho yako.
Inawezekana ulichumbiwa
na mume wako, aliona miguu yako. Maana kuna jamaa wanaangalia miguu tu, wengine wanaangalia unavyotembea hivi kama trekta. Yaani hivyo ndio akikuona anasema, Mungu aliumba kweli.
Baada ya miezi mitatu, baada ya mwaka mmoja,
hataangalia alichoangalia. Ataangalia maneno yanatoka katika moyo wako. Ataangalia namna unavyomkaribisha mama yake. Ukimwambia karibu mama, ulinizalia mume. Haleluya.
Ataangalia namna
unavyowatunza watoto, unavyowakaribisha watu ambao hata hamkuwazao lakini wanakuja kwenye maisha yenu.
Alafu atasema wapo waliozaa, wapo waliooa, oh, lakini Agnes umewazidi wote.
Oh, haleluya. Maana hatuwezi kushindana katika uzuri, usijidanganye. Yaani wewe mwanamke unaweza kujiona uzuri, mzuri kwa kitu unachofikiria. Mimi nikikuona mbaya, huo uzuri wako ni mume huyo huyo. Lakini roho yako, matendo yako, kila mtu atasema yule mwanamke ni mwema, Yule mama ni mkaribishaji, anafanana na mume wake. Angalia anavyotunza watoto wake, angalia alivyo na adabu. Ninatamani kuwa karibu naye, ninatamani kujifunza kutoka kwake. Oh, haleluya. Dickson, mpende.
Imeamriwa mwanamume atampenda mke, kwa sababu ndoa ni uhusiano ambao Bwana ameweka
kati ya kanisa, bibi harusi, na Yesu Kristo bwana harusi.
Hujawahi kumpenda Yesu wewe.
Nani anasema nampenda Yesu hapa? Nani anasema? Nyosha mkono kama unampenda Yesu. Ah, unaogopa swali sasa baada ya kujibu eh? Unaogopa? Wewe nyosha mkono kama unampenda Yesu. Unampenda Yesu?
Sikiliza nikwambie, Yohana akaandika,
Yohana 15:13.
Ni upendo wa namna gani mtu autoe uhai wake kwa ajili ya rafiki yake?
Jamaa mmoja akaimba akasema, upendo hata wa ndoa wa wanandoa unaishia makaburini. Yaani mume akifariki, mke analia analia analia, baada ya wiki moja ni mapenzi ya Mungu, alafu anaanza anaendelea na maisha. Mimi sijaona mwanamke ambaye anasema na mimi naondoka, na mimi naondoka. Au mwanaume anasema nitapata mwanamke mwingine kama huyu kweli? Na yeye no.
Lakini Bwana anakuambia Dickson leo ya kwamba kama ni hatari ufe wewe, yeye awe hai. Umlinde Agnes, umpende, ujitoe kwa ajili yake, iwe jua iwe mvua.
Yaani kama hivi mvua inanyesha, yeye asinyeshewe, wewe unyeshewe.
Kama moto unawaka, mfunike kwa hilo koti, koti liungue na wewe uungue, yeye apenya.
Dickson ananiangalia anasema, askofu, haya ni ya kweli.
Oh, haleluya! Kwa sababu Yesu aliutoa uhai wake. Kanisa ni bibi harusi
wa Kristo. Yeye umepewa na Bwana, ni neema. Na nikwambie, huyo sio Agnes, huyo ni Dickson. Kuna mtu anashangaa hapa. Haleluya.
Oh, haleluya.
Alipewa jina gani?
Adamu.
Ni kwa sababu mwanamke anaishi ndani
ya mwanamume. Ikiwa unataka kuwa na furaha, beba jina la mume wako, usibebe jina lako.
Ishi ndani ya mume wako. Kama ni utukufu, mume. Kama ni heshima, mume. Kama ni kunena, yeye ni kichwa cha nyumba, anene yeye. Kama unataka kuishi katika ndoa ya furaha, uwe ndani ya mwanamume. Na leo hii ule ubavu ambao Bwana aliutoa siku ile alipokupa usingizi, ingia.
Hebu kaka.
Jaribu, jaribu. Oh, haleluya.
Amina. Mwanamke, mke yuko ndani ya mume. Wanawake wengi wanapata shida katika ndoa kwa sababu wanataka waishi nje ya mume.
Ndio maana wakapewa amri, enyi wake watiini waume zenu.
Haleluya.
Mpende mkeo, mpende mpaka watu washangae, mpende mpaka watu waanze kusema maneno ambayo mbingu zitachukia. Yeye ni malkia, mpe nafasi. Watu wakija kwako wajue yupo mwenye nyumba, wajue yupo Agnes.
Oh, haleluya.
Na umwezeshe aweze kufanya yote yaliyo furaha kwa wageni, kwa waumini,
ili wamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Ukimpenda akiwa na furaha,
Hiyo furaha iko ndani yako. Upako utaongezeka, mafuta yataongezeka,
Oh, masaa ya maombi yataongezeka kwa sababu ya upendo ambao utarudi kwa njia ya furaha.
Atafanya chochote utakachomwambia. Oh, haleluya. Amina. Na ninyi wanawake, msijisumbue kwa mambo yanayoonekana mkizani waume zenu watawapenda. Msijisumbue.
Furaha haitaletwa na mwanamke aliyevaa suruali iliyobana. Mmoja kati ya wanawake watatu mjini
City Center ana suruali.
Mmoja kati ya wanawake watatu
Dar es Salaam mjini ana suruali.
Na nusu ya wanawake waliovaa suruali
zimechanwa. Sikiliza,
usihangaike kwamba utakavyokuwa unatoka nyumbani mwako
atakuangalia mara mbili mbili. Pengine inawezekana anasikitika moyoni mwake.
Usivae mavazi ya kikahaba wala mapambo ya kikahaba, ni uchafu mbele za Mungu. Wapo wasomi na wapo wachungaji waliotumwa na kuzimu ambao wanasema si kitu, lakini mambo hayo ndiyo ambao yameondoa furaha katika ndoa za watu. Watu wanaoana baada ya miezi 6 taraka, baada ya miaka 3 taraka. Ni kwa sababu ipo roho
ya matengano,
ipo roho
ya uzinzi,
ipo roho ya kujinua. Utajipamba mpaka utaona ya kwamba wewe ni wa thamani. Utaona kwamba hata mwanamume aliyekuoa pengine ulikosea, wapo wengine ambao unawastahili. Ni roho ya kuzimu. Mapambo ya wanawake yamefanya hata wanaume wengine wakose amani, kwa sababu mnawadai fedha, mnanuna na fedha wakiwapa, badala ya kuwanunulia watoto maziwa mnafanya ambavyo havifai,
na wanaume wanalia katika mioyo yao.
Acha kujihangaisha
na kujipamba. Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanamke, alichokiumba alikiona ni chema.
kila kitu
Sulemani akamwambia mwanamke Mshunami kuhusu uzuri wake, weusi wake, akamwambia hata kwenye majani tunalala. Hujasoma wewe wimbo ulio bora.
Anaeleza kuhusu macho yake, anaeleza kuhusu mapaja yake, anaeleza kuhusu kifua chake.
Sasa kwa nini wewe waonyeshe mapaja yako wanaume wengine? Hayo ni addiction tu. Hayo ni addiction tu.
Ukiingia kwenye ile nyumba, ile palace,
unajua palace?
Ile ikulu yenu.
Ukiwa chumbani kama unataka kuvaa kimini, wewe vaa kimini afu pita kama unapita kwenye mashindano
mbele ya Dickson, sawa tu. Mko wawili chumbani, sawa tu.
Asipokuangalia mwambie unajifanya huangalii. Wewe wale wa posta mpya mbona unawaangalia?
Hebu niangalie.
Oh, haleluya.
Ni kwa mumeo tu.
Usihangaike. Usitafute kuinuliwa na sifa, sijui umependeza mpaka unanuna. Ukitoka Boko mpaka Mwenge hakuna mtu aliyekuambia umependeza, unaanza kujali. Au hii lipstick ya kijani ningeweka nyekundu ndio zingemechi. Acha kuhangaika.
Kama unataka kuhangaika, Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7, Paulo anamwambia mwanamke, analiambia kanisa ya kwamba
mke hujishughulisha na mambo ya mumewe. Jishughulishe na mambo ya Dickson.
Anachokipenda.
Ukiona na yeye anakwenda kinyume na neno la Mungu, mwambie no, imeandikwa nitakutii sawa sawa na neno la Mungu.
Jishughulishe na kazi yake na huduma yake na vile
anavyopenda, mfurahishe yeye, utakuwa umemfurahisha Yesu Kristo ambaye leo anawaunganisha. Asitokee mtu mwingine katikati yenu. Hata mimi mchungaji ninayofungisha ndoa siku hii ya leo, Siwezi kuja kuamua mambo yenu isipokuwa amenituma Yesu.
Isipokuwa
amenituma Yesu.
Kama ninasimama mbele yenu ni kwa sababu Sisimami kama Eliasaph Mattayo.
amenituma Yesu.
Sitakuja
kama Eliasaph Mattayo. Baba yako asije, mama yako asije, shangazi yako, binamu, mawifi
wasije kwenye ndoa yenu, haiwahusu. Huo ilo agano ni la watu wawili
tu. Wakiwa wanakula kisamvu, acha wale kisamvu. Amina. Wakiwa toka asubuhi mpaka jioni wanahubiri injili, acha wahubiri injili.
Tumekuja tokea asubuhi, hampo.
Acha wasake nyika huko. Haleluya. Lakini mtawapenda wazazi wenu, mtawapenda ndugu zenu. Imeandikwa, mtaachana na wazazi, mtaambatana wawili. Marafiki zenu mtawapenda, hawataingilia ndoa yenu.
Mtafanya kazi, mtafanya
biashara, hawana uhusiano na ndoa yenu, wala amri wala mamlaka yoyote ile. Mungu awatie nguvu.
Toka leo simu yako iwe mume. Yaani ukitaka kuongea na mtu wa kwanza mfikirie mume. Ukitaka kuchati na mtu wa kwanza mfikirie mume.
Ukitaka kuongea na mtu wa kwanza mfikirie mke. Ukitaka kuchati
na mtu mmoja tu
mfikirie mkeo.
Oh, haleluya. Marafiki, ndugu, jamaa wasichukue nafasi ya mke,
wasichukue nafasi ya mume.
Kama mnataka ndoa yenu iwe
na furaha.
Oh, haleluya.
Mungu awabariki, awape watoto wa kike na wa kiume. Maisha yenu yawe ya baraka na furaha. Oh, haleluya.